Badly enough, badly unlucky enough tumepoteza ule mchezo wa dhidi ya Al Ahly. But umeona, yani unajua kuna kupoteza, unapotezaje mchezo? Unapoteza umeonyesha kiwanja. Haikumi. Yani wewe poteza mchezo alafu wachezaji walichokicheza ukielewi uwanjani, yani uelewi ilikuwa ni zigzag, uelewi ilikuwa ni random scoring, uelewi ilikuwa ni basketball, uelewi ilikuwa ni volleyball, uelewi uwanjani walichokuwa wanafanya. Lakini tumepoteza still unaona kabisa wachezaji Okello anamuona Depu, nanili Duke Abuya anaonana na Max Nzengeli, Dickson Job anaonana na mwenzake, Mwamnyeto anaonana na mwenzake, Bacca anaonana na mwenzake. Unapotezaje? Yani tatizo sio kupoteza, inabidi katika upotezaji mmepoteza vipi? It's what I can say. Tumepoteza but you can say the match, the team showed up and inakupa matumaini kwamba this was unfortunately. Tukija kwenye mechi nyingine lazima tutapata matokeo. That's what I can say. Kwa hiyo mchezo wetu wa marudiano hope tunaenda kushinda. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu nimeona wachezaji kama wazuri. Mimi nikwambia yule Depu sio Mtanzania, sio mnanili, sio kwamba ni mtu wa Afrika yule. Ametoka mbali, Poland my dear. It's not from here like you are registering players who are wearing rings in their waist. Hapana. Ule mchezaji ametoka mbali, ametoka Poland, from Poland to Tanzania. Huoni ni almost pounds ndo zimetumika. We are not talking about dollars, tunaongelea pounds ndo zimetumika kumsajili huyo mchezaji. Sasa uniambie kwenye hiyo mechi umemcollide, let's say Pacome ameanza. Watu wanajiuliza kwa nini Pacome hakuanza. Zile ni game plan za mwalimu. Huwezi kumweka Pacome na unajua una mechi kubwa nyumbani, bado hao Al Ahly inahitaji urudiane nao nyumbani, afu unamweka Pacome ambaye akaonyeshe madhara yao, wajue jinsi ya kumdefeat. Hapana, unaficha baadhi ya mbinu. That's why ya kwanza hapa, yani ingekuwa mna hapo unakuta Clement amepona, unamwanzisha Clement, unamwanzisha Depu, unamwanzisha Okello. Wewe mbona angeita maji mma? Yes, ilitakiwa kuanza kwa sababu in spite of Pacome playing, mimi sikuona gap la Pacome. Yani kusema ukweli, yani sikuona. Maana kuna mashuti mawili Okello. Yani Okello is a man and a half. Yule kaka angekuwa hajaoa, maana mimi nilishajimpa Dumbia. Okello sijui ameoa. Mimi nilishajimpa tayari, vitajuana huko mbele ya safari. Okello is a man and a half. Oya mwamba ananyumbulika. Okello, I salute you. Wewe ni mwamba. Yaani katika sajili ambazo asipochezewa chezewa, maana hapa Tanzania wachelewe kumchezea hawa wenzetu. Asipochezewa ni bonge la mchezaji. Unamwona Okello amefanya shoot on target ngapi, Max kafanya shoot on target ngapi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani mimi ile first 11 was perfect on my side kwa sababu sikuona gap la mtu yoyote. Ingekuwa ningeonekana gap la mtu yoyote ningesema yes, it was not perfect for first 11 to start. Ila ilikuwa very perfect. In short what I can say, unajua home advantages zinawabebaga sana. Kama umerejelea umefuatilia mpira mwanzo mwisho, home advantage imewabeba sana Al Ahly. Kuna filimbi zilikuwa zinapulizwa za refa upande wetu, sisi tumechezewa faulu apulizi, wamechezewa faulu wao anapuliza filimbi. Kwa hiyo home advantage always lazima ikubebe. Kwa hiyo na sisi tukirudi nyumbani tukatumia hizo home advantages, and unfortunately enough tutashinda. Na kingine mechi tukichezaga mechi Zanzibar almost, yani mechi tunazocheza zote tumekuwa na mechi na upinzani mzuri sana, tumekuwa na mechi nzuri sana. Kwa hiyo mimi nategemea matokeo. Yani wewe utanishawishi kuniambia Lina hamwezi kupata matokeo. Yani utatumia nguvu sana. You will use a lot of energy, a lot of capacity kunishawishi mimi nikubali kwamba tunaenda kushinda mechi ya tarehe 31. Impossible. Haiwezekani. Yani either tusiposhinda, either tuta draw. Point moja ni muhimu sana. Tunahitaji kwa nguvu. Yani tunahitaji kwa udi na ubumba. Tarehe 31 winning 100%, not winning naipa 0% kwa kweli. Mimi kikosi, speaking of kikosi, kwa kweli mimi nampa jukumu kocha. I cannot predict. Naweza kupredict ikawa ndivyo sivyo. Waga nampa yani option since mimi nimeanza kushabikia Yanga, option waga namwachiaga kocha kwa sababu you may find ameanza Asinki, ameanza Ikua, ameanza nani, na ukawa unajiuliza hivi watatupa matokeo, na unakashangaa wanakupa matokeo yeah.
Kwa hiyo mimi swala la kikosi, I give 100% for the squad to the coach, kwa sababu Pedro ni mwamba, anajua what to impact and what to not impact. Yeah, mi nauona. Unajua nikwambie kaka, Balla Conte unasemaje ni mbaya? Amecheza mechi gani? Amecheza Balla Conte amekuja almost msimu ule aliosajiliwa, hajacheza mechi yoyote. Unaniashuaje kwamba Balla Conte ni mbaya? Mpeni mechi acheze, tumuone Balla Conte ni nani, ni mbaya. Balla Conte ni mbaya kiasi cha kwamba tulicheza na Mtibwa Sugar hakucheza, tukacheza na KMC ambayo ilikuwa haina point kutoka kwa timu yoyote, hakucheza. Alafu niambie Balla Conte ni mbaya? No, mimi na I have a big no, I have reasons. Na nikisema no kwamba ni sio ni mchezaji mbaya, mimi nakataa, nina reason kwa sababu sijamuona almost like mechi kama mbili tatu or consistency nikamuona akicheza. Ningemuona akicheza ningesema kweli ni mbaya, but I have not seen Balla Conte playing consistent match. Kwa hiyo mimi nasema tu Balla Conte ni mzuri, kwa sababu huwezi kuniambia Balla Conte ni mbaya wa kutocheza na Mtibwa Sugar, wa kutocheza na KMC. Mimi namuona mchezaji mzuri. Akienda mimi unajua nini? Lazima mchezaji mkubwa umemsajili kutoka timu kubwa. Huwezi kuja hapa akakubali CV yake iharibike kirahisi rahisi kwa sababu hujampa mechi, hujampa opinion. Wamempa mechi akacheza dhidi ya Mapinduzi Cup. Umempa mechi akacheza vizuri. Kwa nini sasa useme ni mbaya? Mimi namuona ni mzuri and umenikumbusha jambo la muhimu sana. Azam wamecheza bwana. Naona vilaza kwenye nchi wanazidi kuwa, yani ongezeko la vilaza zinazidi kuwa wengi. Unaona wenzetu Azam, yani they have nailed it, wameenda ugenini wakashow up, wakaonyesha kwamba sisi ni wanaume, wameshinda mechi yao dhidi ya Nairobi United. Njoo kwetu sisi sasa, nyie mlio mnasema mna kundi jepesi. Tatizo lilianzia pale. Huu unavaaje nanili kiunoni? Mchezaji mwanaume unavaaje? Tatizo lilianzia hapo ndugu zangu. Mkawadharau Esperance Tunis, mkaona hata hivyo Esperance Tunis unadhani yani kuna hizi timu zimekuwa Al Ahly, Esperance Tunis, yani ni timu ambazo zimeshuka viwango. Yani kama una timu ambayo iko well settled ile nanili hizi yani timu yani unazifunga kirahisi kiulaini, lakini ndio hivyo sasa, tatizo mnavaa shanga. Haya, endeleeni.